Dada, umeniita shida gani?
Nimekuona unafukuzwa na yule binti, una shida gani?
Ah, yule binti mshamba mmoja tu.
Mshamba?
Eh.
Kwa nini mshamba?
Yule binti tunashare bwana.
Bwana gani ambao unashare na yule binti?
Bwana ninashare naye anaitwa Mshua.
Sasa ilikuwaje mpaka akawa anakufukuza na lile chepe?
Yule binti nilikutana naye njiani, nikamtolea maneno ya kashfa, nikamwambia kwa sababu mimi nimekuja nataka nimkomoe aachike kwa Mshua, mimi niwe na Mshua. Sababu mimi Mshua ndo nimekuja kumteka. Kwa hiyo nilikuwa nabishana naye pale, nikamsukuma, sijui ndo hasira, sijui ndo nini, akaona chepe la watu akaanza kunikimbiza. Na sio kwamba namuogopa. Ah ah, nataka tu nimwangaishi mradi mimba yake itoke. Maana yule binti ana mimba changa pale alipo. Na kwa ninavyojua mimi mimba changa haitaki ekaeka. Kwa hapa ninamzungusha mtaa mzima mradi mimba yake itoke.
Oh. Kwa hiyo una mpango wa kuitoa mimba mwenzio, si ndio?
Eh, lengo langu ndo hilo, maana niko kwenye mpango nalo mimi na Daisha. Eh, shoga yangu. Eh, wewe umeelekeza kwa Mshua wewe. Ndio niko dada napatafuta. Wewe umeniambia mjomba fulani hivyo msauzi msauzi hivi una gari jeupe. Ndio napatafuta dada. Ha? Yaani kwangu achomoe. Atachomoaje kwa mfano? Yaani kwa sura hii, kwa shepu hii. Ah, lazima adate. Dada lazima adate. Eh, mimi la kumpa ni lazima. Yaani la kumpa ni lazima. Lazima mimi nitamsusia umwili, anigeuze geuze, anifanye tena zaidi ya wanawake wake. Dada, unajua tangu nitoke bodi, yaani na hamu kupindukia. Ha? Mimi si ni Mshua hawezi kumfanya mtu bila hela. Dada, mimi naisaka hiyo hela hata asiponipa, imradi tu amenifanya.
Hapa nisipochangamka, huyu kweli ataenda kumpa Mshua. Ngoja nimwahi Mshua wangu nikampe mimi mwenyewe.
Eh, aha. Hata kuhusu wanawake wake, hata nawakuta wanawake 800. Niko hadhi niunge foleni dada. Mm. Mkata maki naona kisalo chenyewe kinaishaisha babu. Wewe niendelee kutafuta. Nikipasahau nitakwambia. Aya poa. Ah. Shemeji, shikamoo.
Marahaba. Ujambo Feti?
Sijambo. Mbona tangu umtelekeze dada nyumbani hujaja tena?
Hayo hayakuhusu. Lakini hata hivyo natokea kwenu, ila wewe sijakukuta.
Ni kweli nilitoka. Halafu shemeji, mimi na jambo langu.
Jambo gani hilo? Hebu niambie.
Shemeji, mimi na mpenzi wangu nampenda sana, lakini ninavyosikia ana wanawake wengi, na lengo langu nataka wanawake wote watoke, nibaki mimi tu.
We Feti, wewe si unasoma hivi? Mapenzi na shule wapi na wapi? Lazima kimoja kitakuacha.
Kusoma sio tatizo, kusoma hakusababishi mimi nisipende. Mimi nampenda.
Eh, huyo mwanaume ni nani?
Ni maarufu sana hapa mtaani, anajulikana kwa jina la Mshua.
Mshua?
Eh.
Hivi wewe una akili timamu kweli we Feti wewe? Sina haja ya kukusaidia wewe kuwa na huyo Mshua. Umeshasema ni mwanaume malaya mwenye wanawake wengi. Hebu stiki na masomo Feti, achana na hizo biashara za Mshua. Atakusaidia nini zaidi ya kukuharibia tu maisha yako?
Shemeji, achana mambo ya msomi, sijui malaya. Mimi nachojali ni upendo wangu kwake. Na nataka nimweke hapa shemeji kwa sababu nampenda.
Hivi Feti, unakisikia hicho unachokiongea?
Ndio shemeji, nakisikia.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniongelea masuala ya Mshua?
Shemeji, mimi nampenda. Eh eh.
Samahani binti, unamzungumzia Mshua yupi?
Namzungumzia Mshua ambaye ni mpenzi wangu, ni tajiri sana hapa mtaani na gari jeupe na nyumba ya kitajiri.
Oh, unajua huyo mtu unayemzungumzia ni mume wa mtu, unalifahamu hilo?
Mume wa mtu?
Ndiyo, ni mume wa mtu na mke wake mwenyewe ni mimi hapa. Kwa hiyo binti, nakuomba ukae mbali na Mshua, vinginevyo nitakuja nikuue, sawa?
Wewe si mwanafunzi, unatakiwa uwe darasani ushike kalamu na daftari usome wewe.
Ila wewe umeolewa, wewe una ndoa. Sikia nikwambie binti, Mshua ni mpenzi wangu mimi hapa. Alafu kingine, hivyo unavyodhani Mshua anaweza katembea na takataka kama wewe? Mtu mwenyewe una umbo kama la bilingani, mbele ueleweki, nyuma ueleweki. Mshua unadhani anaweza katembea na mwanamke kama wewe?
Dada, ndio umejidanganya hivyo. Mshua mimi nampenda na ni bwana wangu, nimemweka hapa. Asemi, azungumzi. Na usichokijua, mimi Mshua nampenda, ninafanya naye kila kitu anachokitaka kwa mpenzi wangu. Vipi wewe?
Binti, sikia nikwambie, nitakuja nikatekate huo mwili wako nichemshe ninywe supu. Kumbe unijui vizuri. Hey, hii namba nyingine, sawa?
Dada, mimi unajua?
Wewe unasemaje?
Wewe
Wewe unasemaje sasa? Wewe unasemaje?
Unaniweza?
Hebu niwaulize kwanza, mnagombania nini?
Si huyu hapa, sijui mtoto wako, sijui jirani yako, sijui nani yako, anatembea na mume wangu.
Feti. Feti nakuita tena. We Feti.
Abe.
Tumetoka kuongea nini pale nyumbani muda sio mrefu hata lisaa lijapita? Nikiwa naongea na wewe Feti, usinitolee macho na kunibinulia midomo yako, nitakuja nikuzabe makofi. Haya, nirudi kwako wewe binti. Wewe si mwanafunzi wewe kabisa. Haya, wewe wazazi wako wanajua kama uko mtaani unagombania mabwana? Wazazi wako wanajua saizi uko darasani unasoma. Haya, uko mtaani unagombania mabwana. Hivi unajua athari za mimba za utotoni? Unajua athari zake? Ulivyo katika umri mdogo unaenda kuyaingilia mambo ya watu wakubwa. Unaweza kuhimili mikiki?
Mama, usinikanye kuhusu swala la kusoma. Nasoma form 3 na sasa hivi sina akili za kusoma kabisa, namwazia mwanangu. Na hivi suni tu mpenzi wangu Mshua ameniambia tunaenda kujifungulia Marekani, kwa akili yangu sasa hivi inamwaza Mshua tu, siwazi kitu kingine chochote. Na ndio maana vinyangalakata kama hawa wanaotembea na Mshua nawachukia vibaya mno. Yaani sitamani hata kuwaona.
Kwa hiyo una uhakika wale kutia mimba atakubali kukuoa? Hivi mnawajua wanaume siku hizi kweli nyie? Yaani watoto wa kike mmerukwa na akili. Yaani mapenzi yalibadili kusomwa na mmoja kuuhamia. Yaani mwanaume akishakwambia nakupenda akili zinakuruka, si ndio? Wewe unaamini kama huyo Mshua atakuoa? Wazazi wako wamekupeleka shule usome. Lakini mzazi wako saizi uko mtaani unagombania wanaume badala ya kusoma. Ni akili ni matope. Mzazi wako anakujua wewe kama una mimba?
Haikuhusu.
Mwanangu, nimekupigia simu urudi hapa. Unamfahamu Mshua?
Mshua? Mama, wewe una biashara gani na huyo Mshua?
Nimemkuta shemeji yako Feti anagombana na mwenzie. Yaani ule ugomvi wa kindakindaki. Lakini nilivyosikiliza maugomvi yao, wanamgombea mwanaume ambaye ni huyu mmoja. Yaani inaonekana ule mwanaume wote wamemchangia, yaani amelala nao wote, ule mwanaume kalala na mtu na rafiki yake. Si umenielewa hapo mwanangu? Ashakumsi matusi nivumilie mimi mama mkwe. Yaani katembea nao wote. Sasa hawa naona ndio wamekuja kujuana sasa, kumbe na wewe ni wa Mshua, sijui na huyu wa Mshua, vurugu zimeanza. Ako kengine kamevaa sketi ya shule kama mwanafunzi, lakini kenyewe ndo kanatatalika, kameonekana kama ndo kamenyang'anywa mume, yani kana mapenzi yalibadili kusomwa na mmoja kuhamia, yani hakashikiki, maana ndo kinatatalika kweli kweli, kama vile kinatetea ndoa, wakati chenyewe nako kizinifu tu kama wazinifu wengine. Namuuliza, wewe mtoto wewe si mwanafunzi wewe? Hata kama ni mwanafunzi mimi napigania penzi langu. Nikamuuliza, hivyo umelogwa na nani? Yaani wewe badala ya kuwaza masomo, kufikiria kwamba mimi nisome nipate elimu yangu, wewe unaanza kugombania wanaume. Sasa nikaanza kuwauliza, wewe mimi mume wangu anaitwa Mshua. Haya na wewe, na mimi anaitwa Mshua. Mimi nikasema ngoja nikupigie simu urudi hapa. Inawezekana wewe ukawa unamjua huyu Mshua anayeharibu familia yetu. Yaani huyu tena hafai kwenye jamii yetu huyu Mshua.
Ni kweli mama, huyu mtu sio mzuri kwetu, lakini mimi simfahamu huyo Mshua, ila ikitokea nikimjua nitakujulisha.
Yaani mwanangu, nimechefukwa. Unajua nimechefukwa. Yaani nikimtia huyo Mshua mkononi mwangu, mguu wa shingo, mguu wa roho. Yaani nikimkamata sijui mashua ya ng'ombe, sijui ya kuku, sijui ya mbuzi. Yaani nikimkamata huyo Mshua kwenye mkono wangu, yaani mimi yule naenda kumfunga. Hawa ni wanafunzi wadogo. Mimi natoa hela yangu namsomesha mtoto wangu. Yeye anakuja kumuingiza kwenye hivi huyu mwanafunzi akishaingia kwenye mahusiano, anakumbuka tena habari ya shule? Atasoma kweli? Haya, amemtia mimba. Na bora tu apate mimba, haya akapata ukimwi.
Ni kweli mama, huyo ni mtu ambaye asiyefaa katika jamii yetu, kwa sababu Ukishakuwa unafikiria kuwafata wanafunzi ambao wazazi wao wanalipa ada ili watoto wao wasome, alafu wewe unawarubuni pengine kwa vijisenti vidogo vidogo tu, kwa sababu kwa ninavyofahamu mimi hawa wanafunzi hawana matumizi makubwa zaidi ya viji 2000, viji 3000, ndio hivyo pengine anawarubuni navyo. Lakini anatakiwa afikirie kwa upande mwingine kwamba wazazi wanawekeza kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Asifanye vitu kama hivi bwana. Ni mtu ambaye ni mtu mbaya katika jamii, ila mimi simjui mama, lakini nakuahidi nitamtafuta niweze kumjua.
Mimi nashukuru wewe unaweza ukaenda kufanya mambo yako mengine, lakini mimi huyo mshua huyu namtafuta.
Haya, asante mama, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu. Haya mwanangu.
Sasa mdogo wangu, hapa nataka tujadili tutumie mbinu gani au tekniki zipi ili tuweze kumng'atua Amina kwa Mshua. Inatakiwa wewe utumie jitihada kubwa sana kumteka Mshua ili umweke kwenye himaya yako. Mimi na imani akikaa kwenye kiganja chako basi yule Amina hana nafasi yoyote. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nakuelewa.
Alafu unaonekana unapenda sana kula vitu vitamu vitamu, mara pipi, mara ice cream.
Ni kweli napenda kula ice cream na pipi kwa sababu ni vitamu sana.
Hebu kula nione unavyokula hiyo pipi yako. Ah, sasa hapo unakula pipi unapiga mswaki. Hebu acha vituko basi. So unajua hiyo pipi ina ladha gani?
Yeah, ina ladha ya sukari.
Sasa kama pipi ina ladha ya sukari, wewe unakulaje hivyo kama unakula shubiri? Kama ina ladha ya sukari na maana ni kitu kitamu. Kwa hiyo ili uile na uweze kuenjoy, unatakiwa uile kwa madaha, tena kwa utaratibu, mpaka mtu wa pembeni kama atachungulia au atakutazama jinsi gani unaila hiyo pipi, asikie wivu au atamani yeye ndo awe hiyo pipi. Sawa mdogo wangu?
Sasa Daisha, unaniambia sijui kula pipi. Kwani pipi naliwaje?
Nataka nikuelekeze namna ya kula pipi kiasi kwamba hata mtu wa pembeni akikuona unavyokula lazima akutamanie au lazima atatamani yeye kuwa ndo hiyo pipi ambayo unaila. Hebu nyanyua kiganja chako taratibu mpaka kwenye lips zako. Yes. Acha malips kidogo. Ipeleke ndani. Yes, irudishe tena, irudishe. Wala. Hebu taratibu basi. Kuna kitu kinaitwa slow motion, unakijua wewe? Hebu nipe slow motion basi. Hivyo hivyo. Tulia. Ibane na lipsi. Yes. Fanya kama unairamba hivi. Taratibu. Ukitumia pupa unaweza ukaigonga hiyo pipi yenyewe ikaumia. Sawa? Kwa uone kama ukiigonga meno yakigusana na pipi sikutatokea ajali. Haya, kula taratibu. Yes. Haswa. Unanishawishi hivyo hivyo. Hebu sasa fanya moja kwa moja kama nilivyokuelekeza mwanzo mpaka mwisho. Ewala. Hapo sasa mdogo wangu ndo unakula vipi? Sio kama ulivyokuwa unafanya mara ya kwanza. Kwa hiyo next time ukitaka kula pipi unatakiwa utumie hizo njia ambazo nimekuelekeza, sawa?
Sawa Daisha, kwani nimepatia?
Sana.
Ona sasa anavyofanya huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.